Okay, hivi unadhani Mzee Majaliwa hizi skendo kwa wasanii wa Bongo Movie zinasaidia au zinaharibu?
Skendo zinasaidia, skendo za kutengeneza zinasaidia kwa sababu sasa hivi watu wanaishi maisha ya kiki, kujipromote kwenye kiki. Dunia yote sasa hivi ni dunia ya mtandao. Na hizi skendo hatujaanza sisi Bongo Movie, skendo zinaanza hata magharibi. Wakina Kanye West tunaona wanavyofanya maskendo. Na zinawasaidia kwa sababu watu wataingia katika insta yake, watafungua kuna nini nini nini, wacheki, anaongeza watu. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo skendo zinasaidia, uchafu ndo hausaidii. Ukupiga picha za ngono, ukizalilisha, hata ukimzalisha paka ina maana umezalilisha. Lakini skendo za kujipa kiki, dunia sasa hivi, mfumo wa sasa hivi dunia ni wazi. Ukitaka kujitangaza, tengeneza kiki. Mimi mwenyewe natafuta nafasi nitengeneze kiki hapa.
Sawa, nashukuru. Hivi Mzee Majaliwa, kuna movie ambazo unazicheza ambazo hujaziachia?
Nyingi sana. Nyingi sana. Na ziishi muda wake. Zipo nyingi tu ambapo zipo ndani ya makablasha na zinapelekwa kidogo kidogo masokoni humu, tunapata riziki zetu. Na kuna baadhi ya series zipo, series pilot kali na zishafanywa na zishaangaliwa, bado muda na wakati haujafika tu.
Okay, hivi mzee, tukirudi kwenye mpira, hivi mzee ni Simba au ni Yanga?
Yaani mimi haitaki tochi, lazima niwe muwazi. Mimi naipenda Simba, na sio kwamba naipenda, nililazimishwa kuipenda. Kwa sababu nilikuwa nimelelewa na mimi na mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa anaitwa Juma Sandaland Mchengerwa. Anaitwa Juma Rashid Mchengerwa, mjomba wangu, ambapo ni mwanawe, mtoto wa mdogo wake ndo huyu Mheshimiwa Omar Mchengerwa. Yule mzee bwana alikuwa anaitwa Juma Sandaland, alikuwa fundi wa kushona. Siku inacheza Simba, yeye hatuli chakula sisi. Pesa yote anapeleka uwanja wa Taifa kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Lakini tuombe Mungu kule Simba siku hiyo ishinde. Tutakula vizuri kupita tunavyofikiria. Lakini Simba kama ikifungwa, atatafutwa mmoja baada ya mmoja kuulizwa makosa yake. Juzi daftari ulilichana, juzi kwa nini ukwenda shule, kwa nini ukwenda chuoni? Utakula bakola wewe mpaka utashika adabu yako. Mimi nilikuwa napenda Simba ishinde tu siku zote.
Ulikuwa unaipenda mpaka sasa hivi unaipenda?
Nilikuwa nasikiliza kipindi cha Radio Tanzania, ti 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 ti, Wapemba kwa chai, Wapemba kwa chai, Simba leo imeunguruma, Simba akicheza sijui mcheza ni nani hapo, mimi kidogo oh. Alafu na lingine kuipenda Simba kwa sababu kipindi kile na brother wetu mtaani anaitwa marehemu sasa hivi anaitwa Ali Machela, Edward Chumila, Edo Boy, kina Kenny Mkapa, wakina George Masatu, wakina Ramazan Remi Abega. Kwa sababu wachezaji wengi wa Simba na wachezaji wengi walikuwa wilaya Temeke. Na uwanja wa Bandari pale kulikuwa na timu inaitwa OPEC ya marehemu Mzee Machupa. Kwa hiyo wachezaji wote siku ya Jumapili, Jumamosi tuwakuta pale wanacheza mazoezi. Na sisi ndio tulikuwa shikashika mipira. Na mimi mwenyewe usinione hivi, nilikuwa naitwa Striker Force. Mimi nilikuwa hatari mimi enzi zangu. Wote nimecheza nao japo ile 1-2 ile. Kwa hiyo mimi ni mwana michezo mzuri na mpira na ujua na naipenda Simba. Lakini sipendi kama kujitia pressure. Kwa sababu na pressure zangu mimi uwanjani sipendi kwenda. Lakini mimi Simba, tena Simba mimi toka enzi ya Omar Mahazi bin Jabiri, Osman Mambo Sasa, Bruce Lee, Alo Mwitu.
Nashukuru sana.
Alafu kuna mtu alikuwa anaitwa Ezekiel Glyson Jujuman, babake huyu mwigizaji.
Sasa Mzee Majaliwa, kuna makundi mengi ya sanaa Bongo chipkizi. Hawa bwana waga wanahitaji sana masuperstar kwenye kufanya nao movie. Je, kwa mfano wanakuhitaji, una kiwango maalum ambacho ushakiweka? Kama mimi labda wakinihitaji kwenda kufanya nao movie, nitahitaji kiasi fulani, au ni maelewano yako wewe na wale chipukizi?
Unajua nikwambie kitu mwandishi. Sasa hivi Papi Osman Sako huwezi kumwambia ende Mbagala kwa Mangaya akacheze mechi. Mayele huwezi kumchukua ukamwambia bwana twende Tandale kwa tumbo ukacheze mechi. Kwa sababu mimi sasa hivi viwango vyangu mimi sasa hivi vinatizama hapa. Nacheza kazi kubwa. Ina maana ukienda kucheza kazi ndogo unajishusha kwenye tasnia ya soko.
Inawezekana story mbaya, inawezekana wale wachezaji ni coming up bado hawajafika viwango. Alafu ninapofika mimi kama mimi kwanza wachezaji wao wanakuwa wanatetemeka. Nacheza na mtu mkubwa na kuwa mtu anapotea katika script. Alafu madirector wenyewe wanaoongoza vile kazi ni viwango vyao ni vidogo, wao wenyewe hawajafikia hata uigizaji wanakuwa madirector. Kwa maana hiyo mimi naweza kuwa mwazi sasa. Zile kazi sivifanyi kwa sasa hivi kutokana na management inonisimamia. Kwa sababu management naiheshimu, ni safu nimeipanga mwenyewe, ni vijana nataka mniongoze hii kampuni yetu Gebo wa Mtaa. Kwa hiyo kufanya kazi sana sio kama ndo namna gani vipi. Kufanya kazi nje ya ofisi, kazi zenyewe za kikandarasi, ina maana unajishusha heshima. Sasa hivi naishi maisha ya kutoonekana. Na ndio maana uongozi hapa umeshusha gari clown hapo. Nafikiri imeenda car wash kidogo. Kuna clown hapo. Kuna Alpha pale ipo ya kampuni. Tuna hela kidogo sasa hivi.
Oye.
Alhamdulillah tuna hela. Wa mtaa fila tuna hela.
Kwa kuniambia mzee sasa hivi ukiwa unatoka unasota tu.
Yaani hapa mimi nakalia makalio sasa hivi na vimba kwenye clown. Kuna dereva wangu kijana yule pale ulimuona na dread yule Jaguar ndo anani drive. Mzee unaenda location, hata ninapokwenda pale heshima. Ushalifahamu? Sasa hivi mimi sili ugali sasa hivi. Yaani ugali sili sasa hivi. Sio kama nakufuru, hapana. Sasa hivi sili ugali, nakula chakula kizuri. Usiku nakula burger, nakula pizza. Ushalifahamu? Kwa hiyo maisha naweza kushukuru, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu analeta neema yake. Hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo mzee Majaliwa, unatuahidi nini sisi tunaokutazama au utakakutazama katika movie zako zijazo?
Mimi kwanza nawategemea madirector wananisimamia, madirector wananiongoza, kwa sababu mimi Majaliwa Alifaki na ladha zangu za kiimwambao wa Kiunguja. Na ladha zangu napenda wanipe script, nisome script, lakini na udambwi wangu ule lazima niitie ili nifanye ladha, na mashabiki wanapenda vitu fulani. Hilo mimi nakuahidini sana, na nitafanya vizuri zaidi ya hapa, kwa sababu nyinyi kwa mmesumbuka mpaka kunitafuta mimi mfanye kipindi na mimi, kwamba mmeniona nina kitu na wanaoniita wananijua mimi nina kitu. Kwa hiyo nasema mimi nawaahidi washabiki wa Tanzania, Unguja na Pemba, Afrika Mashariki na Kati, najua wanatuangalia Burundi, Rwanda, South Africa na Mombasa pale Mwembe Tayari kwa wanangu, maeneo ya Kibokoni pale wote. Nasema tegemeeni kitu fantastic, kitu kizuri, tutafanya performance ya ukweli, hatutoharibu, tutakufurahisheni, tutazikonga nyoyo zenu, tutakupeni burudani, mtakaa na familia zenu, mnatuangalia bila tatizo, bila usumbufu.